Finally, mi ningependa kuuliza hivi kwa huyu bwana wa Rosie mwenye amejitokeza, alikuwa wapi watoto wakiwa wadogo mpaka sahii wamekuwa wakubwa? Saa ingine guys, tufikiriange, hata kama tulikuwa tunasema Rosie alikuwa apati mateso kwenye alikuwa anafanya kazi, huenda ikawa alikuwa apati mateso, lakini mateso ya roho. Ukiangalia yule mtoto mdogo alisema ako na miaka 4, ina maana Rosie alimwacha akiwa na miaka 2, na kama alimwacha akiwa na miaka 2, ina maana alikuwa amepata shida. Mimi najua hakuna mwanamke amekuja Saudi Arabia bila shida. Hiyo mtakubaliana na maneno yangu guys, manake nikifikiria huu bwana ati anasema atalia, atakufa, wacha alie tu akufe. Manake ukiona mtu amefikia mahali anaacha mtoto wa miaka 2 na hajamwachia yule bwana, aliona kuna shida. Kwa hivyo saa ingine tusiache kujaji, huo sijui huo bwana sijui afanye. Rosie mwenyewe ndio anajua uchungu wa bwana yake. Rosie mwenyewe ndio anajua waliachania nini na bwana yake, lakini najua hakuna mtu hutoka kwa ndoa hivi hivi. Hata mimi sio ati kwa kuwa nilitoka kwa ndoa hivi hivi, kuna shida nilikuwa nao ndio nikatoka kwa ile ndoa. Hakuna mtu kama pengine mmeelewana na bwana ukakuja Saudi Arabia. Mi najua huku kuna kujanga mtu mwenye amefika mwisho. Maybe ulikuwa na madeni yamekusonga, kabidi ukuje. Maybe ulikuwa uko na shida. Kuna huyu alikuwa anasema ni kama niliona kama drama vitu kitu kama hiyo. Mi nilimuona kwa tuko akilia mpaka mimi mwenyewe machozi yangu ilimwagika. Nilimuona akilia mpaka machozi yangu ikamwagika. Kwa sababu gani? Huo mtu alitrend vizuri, lakini mahali hiyo pesa iliendanga hata ajuangi ni wapi. Unajua heri mtu akupatie kazi permanent kuliko akupatie pesa leo na kesho utaziona tena. Kwa hivyo mi ningekuwa napenda tu kupatia mtu ushauri yule mwenye atasikia hii video yangu. Ikiwa umeona Mungu amekusaidia, hiyo ni kibali Rosie amempatia. Kumbuka mi hapo mwanzoni nilisema Waarabu, sisi huku watoto wa Waarabu wanatupenda. Hata tukienda Kenya wanalianga. Lakini hatujawahi pata mwenye anatuweka kwa TikTok ama mwenye anatuchukua video. Manake huku kuna sheria. Unaona? Hata nikienda Kenya siwezi kuenda na nini, siwezi kuenda na siwezi posti video za hawa watoto hata kama wananipenda namna gani. Kwa hivyo mi hata niliona huyo bosi wake Rosie alifanya vizuri kabisa. Alifanya vizuri, manake Rosie alifanya kazi na roho yake moja, na yeye pia akaposti hiyo video, ndio video ikaenda viral. Kwa hivyo mi ningependa kuambia usikubali kutumika. Mwanzo wale wenye walikuwa wanasema huo Mwarabu alikuwa anatumia Rosie, hakuna mtu anatumianga mtu vibaya kama hao watu wa media. Watakuja kwako uingie kwa video, urekodi video, post, apate subscribers wataongezeka, alipwe. Lakini mi naona mtu mzuri anaweza kukusaidia, heri yule anakupa kazi. Kama mwenye alisema nampatia kazi ya Canada, hiyo naona iko sawa. Manake kazi utafanya, utaendelea na kufanya. Lakini mtu mwenye anakupatia 20,000, 10,000, heri tu. Yaani kazi ni mzuri. Kwa hivyo guys, nilikuwa mi nataka kusema hivi. Ikiwa umetoka Kenya, umekuja, Mungu amekupatia kibali kama kile. Ni wengi wanatamani, wengi sisi hata tukienda, yani mpaka huyo mzee na huyo mwenye unafanyia wanalia, wanalia, wanalia kama wanaanguka, lakini hawezi kukuchukulia video, manake wenyewe hawaruhusiwi. Kwa hivyo hii ilikuwa bahati yake. Na bahati yako kama itakuja itumie vizuri, bahati ikija itumie vizuri. Mi kitu ningeona tu, huu bwana wa Rosie angewacha kwanza, angewacha kwanza, hata kama alisikia bibi yake ametrend, manake kama yeye alisema, nilisikia kwa ile video akisema eti Rosie hata akikuja Rosie alikuwa amemtumia 2,000. Sasa kumtumia hizo 2,000 akamwambia watakuja. Je, mimi swali yangu ni hii. Wakati Rosie waliachana na ule bosi wake pale, Rosie hakuingia TikTok, waliachana na akaingia airport, akaingia kwa ndege. Kwa ndege unazima simu. Pengine ile harakati ya kuchoka na nini na nini, akafika airport ya Kenya. Akachukua gari kuenda kwao. Mbona yule bwana hakumchukua pale? Manake kama ni kutrend, Rosie alikuwa ajui kama ana trend hata. Nafikiri pengine wakati alifika tu Kenya, Watu walianza kujua keshowe, na keshowe alikuwa ashafika Kenya, manake ndege yake ilikuwa ni ya usiku. Kwa hivyo ina maana alifika kama saa 9 asubuhi, akachukua gari kuenda nyumbani. Huo bwana alikuwa wapi? Manake Rosie pengine alianza kujua saa zile alifika, pengine amepanda gari anaenda. Huyo mwanaume alikuwa wapi? Unajua kama mwanaume huyu angekuwa amemchukua airport, hapo tungekuwa tunasema ni kweli alikuwa na yeye. Lakini hata Rosie pia hata hakuchukua video zozote za airport. Ni kama alifika tu na akaenda Kenya na akaenda nyumbani. Kwa hivyo huyu mwanaume aache kutuchocha. Ukiachwa achika. Na bahati ikipatikana usitarajie hata kama ulikuwa umenioa nikiwa na bahati. Kama uliniacha nikiwa na shida, niache na shida zangu hivyo hivyo. Ehe, anafaa kuachika sasa. Kama Rosie alisema hatawahi rudi kwa hiyo nyumba, ashasema. Na unajua Rosie si yule mtu wa kuongea maneno mengi, hata ukimwangalia akiojiwa pale, si yule mtu wa kuongea maneno mengi mengi sana. Yeye ni umuulize swali akujibu basi. Kwa hivyo mambo mengi hawezi kuongea. Mi naomba huyu bwanake Rosie ampatie Rosie amani, Rosie aendelee vizuri, Rosie ajivinjari, asikie raha kukaa huku miaka 2. Hata kama Mwarabu anakupatia kila kitu, kuna siku tu utakasirika, kuna siku tu utasikia si wewe tena. Huwezi sema ati Rosie alikuwa tu na raha. Watoto wanasumbua. Unaweza kuwa unataka kulala na hawataki kulala, wako macho. Utafanya nini? Tena watoto wa Waarabuni hawalalangi. Hakuna mtu mwenye anafanya kazi Waarabuni ako na watoto ako na raha. Hao watoto hawananga usingizi. Hawana hao watoto hawalalangi. Mtoto na saa zile anajiekelea, watoto huku ni kama wanyenya wazee. Yule mwenye anachunga nyanya mzee, wanyanya huku hawalalangi. Kwa hivyo watoto ni hivyo. Huwezi sema ati Rosie alikuwa sawa sawa kila kitu, hapana. Hakuwa sawa kila kitu. Ni vile yeye alikuwa ana pressure na wale watoto walikuwa wanaongea nao mpaka akazoea akawa yuko sawa. Kwa hivyo guys, huu bwana amuache Rosie kwanza. Rosie ile mateso alikaa nayo Lebanon, wacha akule mazao yake. Ehe, Mungu awabariki, Mungu awalinde. Subscribe, like, comment, share. Usikose kulike pale chini ya picha yangu guys, nawapenda, nawapenda, nawapenda sana. Rosie, bwanake Rosie aachane na Rosie. Wacha Rosie, Mungu amemuinua, wacha Rosie, Mungu amembariki, wacha akule matunda yake. Awachane na yeye.